Kuna sauti inaniambia kumbuka promise tuliojiwekea. Kwa hiyo natulia. Ilikuwa sio rahisi. Kwa miezi mingapi ila mwanzo unataka kuandika, unarudi. Saa zingine nilikuwa bado nipo kule Kahama, unaweza ukapishana naye sehemu ukamuona, yani hasira zinajaa, lakini najipoza. Tulia. Nimeenda mpaka nikaona sasa ni kuna maisha, kuna mambo yalikuwa yanaendelea magumu kidogo Kahama, ikabidi nirudi Dar ili nianze sasa fresh. Mimi ninaamini nikiwa karibu na nyumbani sipambani kama ninavyopambana nikiwa mbali. Maana ukiwa karibu easy kusema ah, nikapumzike kwa mama. Lakini ukiwa mbali ukifikiria nauli kutoka Dar mpaka Kahama almost 150,000. Hiyo 150,000 si unaongezea mtaji. Kwa nikasema acha nikakae kwanza mbali ili akili ikae vizuri na mtoto nimlee upya peke yangu. Kwa ndo tukaanzia hapo.
Okay. Mimi ni nakufuatilia Instagram page yako na movement yako unaofanya.
Thank you.
You're doing very good. You're doing really good.
Thank you so much.
Katika story time moja ambao ushai kusema, ulisema kwamba mimba yako kuna miezi ilifika ukagundua, ukaenda hospitali ukaambiwa hauna mimba. Nilishtuka. Sasa najaribu kuwaza, wewe umeenda clinic unaambiwa una mimba, alafu hiyo siku unaambiwa huna mimba, wewe ulishtukaje na ilikuwaje?
Ilikuwa inani affect sana. Yaani kuna muda hadi nilikuwa usiku ni kama unaota vitu havieleweki.
Yaani ilikuwaje kuwaje?
Hiyo unajua wakati mimba ina miezi 3, kwanza nilikuwa napitia tu changamoto nyingi nyingi. Ndio kipindi hicho ambao baba mwenye mimba akasema akumbuki hata kama alishawahi kusex na mimi, mimba nimepataje hivyo. The same time nilikuwa na misunderstanding na kakaangu, akanitandika. Nilimkosea heshima niseme, mimi ndo nilikuwa na makosa. Kakaangu ni mwepesi sana kupiga mtu. Akanipiga, nakumbuka alinipiga mpaka uso ulivimba, nikahisi kama nina bleed na west nilikuwa na bleed.
Pole.
Nikasema niende hospitali. Wakati naenda hospitali nikaanguka tena na pikipiki njiani. Sasa nikasema yani miezi 3.
Oh, ukiwa una mimba hapo. Hapo ilikuwa ina umri miezi mingapi? Oh.
Nikaanguka na pikipiki ila sikuumia, and I was like, ah, huyu mtoto atakuwa salama kweli? Ngoja nifike hospitali. Nimefika hospitali, kwanza nafika kabla sijaenda hospitali nikasema nihakikishe kwanza hata uso umekaa vizuri. Haya makovu ya usoni na kuvimba kusilete ile suspicious. Maana wangeniomba hata sijui PF3 na siwezi kufight against my kaka. Nikasubiri uso umekaa vizuri, nikaenda hospitali, kwanza wakaniuliza unataka kuangalia jinsia? Nikaambia hapana, jinsia hatuonyeshi. Nikaambia nataka tu kujua mtoto anaendeleaje. Kwa nini? Nikasema nilianguka na bodaboda. Una mimba unapanda bodaboda, sijui nini na nini. Wakanisema pale nimeingia, wakuta mtoto mapigo ya moyo yako sawa, ila mtoto ni amechoka. Akasema hii ajali mbona inaonekana kama ni kubwa, uliangukia tumbo? Nikamwambia kidogo. Akasema inabidi sasa upumzike kwa muda ili mtoto aweze kuwa sawa. Ila anaendelea vizuri, ni amechoka tu, ndio maana hata move sana. Nikasema sawa. Sasa baada ya hapo ndo nikaanza kuumwa. Asa mimi akili yangu ikajua labda kulingana na kile kipigo na ile ajali ndo vimesababisha nikawa naumwa. Tumeenda miezi 4, mtoto akawa hachezi tumbo. Yaani mapigo ya moyo yapo slow sana. Nilivyoenda hospitali. Na wakipima tepu hivi tumbo liko flat, yaani kama vile sio mtu mwenye mimba. Nikavumilia. Nimeenda mwezi wa 5, mimba hamna. Yaani tumbo liko vile vile, mtoto hayumo kabisa, hachezi. Kwanza walipopima mapigo ya moyo hakuna. Na ilikuwa ni wiki ya 20 mtoto anatakiwa aanze kucheza. Wakaniambia jaribu kupima ultrasound kwanza, alafu next week njoo na mwenza wako au kama ni mzazi wako kwa ajili ya maelezo zaidi. Kwenda kwenye ultrasound, mbona hauna mimba? Yaani tumbo liko empty. Sina mimba, sina uvimbe.
Na una kadi ya clinic hapo?
Yeah, na kadi ya clinic. Yaani sina mimba, sina uvimbe, sina chochote. No. And I was like, eh. Sasa hapo ninaumwa sana, yani ninaumwa, sijawahi kuumwa vile. Ikabidi tu nimwambie mama, yani kama inawezekana hii tuitoe. Mama akaniambia unatoa nini? At least ingekuwa tunaona kuna kitu, hata kama ni kiumbe cha ajabu tuseme tunatoa. Hakuna chochote, tunatoa nini? Wewe vumilia, umeataka mwenyewe, kwa hiyo enjoy. Anasema hivyo, lakini kuna muda akikaa peke yake ukimchungulia unakuta kama vile analia. Sasa yeye alivyoanza kulia mimi ndo ikawa inanishtua.
Yeah.
Yaani bora angekuwa strong, nikaona labda ni kitu cha kawaida. Nakuta anaita marafiki zake wanaongea hapo nje taratibu, mama analia, wanambembeleza. And I was like, Kumbe hii kitu ndio iko serious hivi. Na mimi ninaumwa sana. Kuna muda nikawa ngozi yangu inakuwa kama vile mtu ambaye ameishiwa damu. Inakuwa kama nyeupe imepauka. Kwa hiyo situation ilikuwa ni mbaya. Mpaka baada ya mwezi tena, baada ya dua hivi na maombi, ndo mtoto akawa amerudi tumboni na akaanza kucheza, akaonekana kwenye ultrasound na akaendelea vizuri mpaka siku ya kujifungua yuko vizuri. Na tumbo mimi limeanza kuonekana ikiwa ina miezi 7 ndo linaonekana sasa tumbo. Nakumbuka nilienda kupiga hadi picha. Hiyo picha mpaka sasa hivi ukiingia tu ndani unakutana nayo. Pop. Hapo ndo tumbo linaonekana sasa miezi 7. Na watu sasa mbona wanazunguka, "Hey, kumbe una mimba. Kumbe una mimba, inaonekana ina miezi 3, inaonekana ina miezi 5." Kumbe mimi nimebakiza miezi 2 nijifungue. Kwa hiyo ile ilikuwa ngumu. Kwanza kiafya na kiakili pia. Nilikuwa yani bado sijakubali. Zingine nyumbani wanakuwa wanakutania, unaweza ukajifungua mtoto labda hana miguu, hana nini.
Ilikuwa inakupa uoga?
Sana. Sasa kwetu ndio tunapenda sana kutania, lakini mimi nilikuwa naogopa. Sema huu ni kweli. Katoto unaweza kuta kako disabled kabisa, wanacheka ili kuniweka ili nikae comfortable, lakini mimi ilikuwa inaninyong'onyesha. Mpaka siku nakuja kujifungua, yaani najifungua manesi wanaonizalisha hawajui chochote. Mtoto katoka tu hivi, mtoto kwanza halii, cha kwanza. Kimya kasinzia. Wakakaning'iniza hivi wa kike. Bado sijasema hata wao, nachungulia hivi, wakakazabua akafanya nikaanza kulia. Sasa hospitali hizi za huku kwetu, unalia nini wewe naye? Wewe ndo wa kwanza kujifungua, tulia huko. Hawajui mimi nalia na mengi.
Hivi kwa nini wanasemaga vile?
Yaani sijui kuta kachoka, maana mimi nimekaa pale na uchungu hospitali siku 2, nishamchosha. Unalia nini wewe? Kwa ndo wa kwanza kujifungua, hem tulia huko. Wakakaika katoto kifuani na I was like, he, ndo huyu kasinzia mwenzangu hana hata habari. Kachoka.
The day ambao ukagundua una mimba tena, yani una mimba si ilikuwa haionekani, ilivyoonekana, ulijisikiaje and ilikuwaje?
Kwanza siku hiyo usiku sikula. Nilijifungia chumbani, sikuvaa.
Hapo ilipita muda gani baada ya kupewa majibu kwamba hauna mimba?
Mwezi.
Okay.
Yeah, within 1 month. Kwanza nilijifungia chumbani sikuvaa, nikaa kila muda naliangalia tumbo. Sasa na yeye huku akawa ana move kila muda. Sasa ni almost kila mtu kwenye simu yangu alikuwa anajua nina mimba ina move. Yaani unajua ile excitement, namwambia mama kila muda mpaka anaona nilikuwa namkera. Kila muda unaona hapa kametuna, kamesogea huku. Yaani nilichukua muda kila muda yani nikikaa tu unakuta nafuatilia anavyocheza, anavyocheza. Sasa I was very excited. Nilikuwa nafurahi mno. Japokuwa baadaye nikaanza kuwaza huenda kweli anaweza kuwa disabled. Maana zile ajali bado kupotea, kuna namna nikaona kama atakuwa hajapunguka viungo basi labda mentally. Kwa hiyo kuna namna nilikuwa nina hofu. Ndio kuna ile furaha mtoto kurudi, lakini ukiangalia situation hofu inaongezeka.
The day ambayo umempokea mtoto wako, ulijisikiaje na kuona kwamba sio disable na kuona kwamba akili zako sio kama akili za Mungu? Kama ulikuwa unaona umepata ajali, umepitia yote, umeambiwa mtoto hayupo, but akatoka mtoto ambaye yupo fit, ilikupa tafakuru gani?
Kwanza alipotoka mzima, unajua ilikuwa bado mimi kukubali kwamba yuko sawa ilikuwa ni ngumu. Kwanza nimejifungua mtoto, nimejifungua saa 12:10, mtoto amelala mpaka saa 6 mchana. Kila muda nakuwa naweka kidole hapa, naangalia kama anapumua, unaona kile kitambi chake kinapanda kinashuka, na yuko sawa.
kama anapumua.
Naanza kuingia Google naangalia watoto wakiwa wamezaliwa wanakuwaga hivi alivyo huyu. Kaja kuamka anafungua macho, naona jicho moja linaangalia huku lingine huku, na like, okay, kwa hiyo yuko sawa, lakini ana makengeza. Na kwa yaani unajua kila siku natafuta kasoro, siamini.
Hofu.
Unakuwa namfanyia hivi asipotikisika, kwa ni kiziwi. Yaani nilikuwa kila siku natafuta kitu cha kumjaji. Yaani sikuwa naamini kama mtoto wangu yuko perfect. Na hata tulivyo kwenye malezi aliwahi kukaa kwanza. Wakasema utamharibu sijui, nikasema kakaa mwenyewe miezi 3 anakaa. Tusubiri kutambaa. Kutambaa kaja kutambaa na miezi 9. Nikasema huwa ana shida ya miguu. Kaanza kutambaa kaenda mpaka mwaka hajatembea. Nikaa nawaza labda ana shida.
Sasa pale kwenye kutembea ndo anaanza na kuongea. Yaani kila hatua alokuwa anapiga mimi kwangu nilikuwa bado nakuwa na zile what if. What if hiki ni kwa sababu ya kitu fulani. Maana pia mimi sikuwa na maziwa ya kutosha. Mtoto maziwa yamefika wiki kifuani hayatoki vizuri. Kwa hiyo ikabidi aanze kupewa maziwa ya ng'ombe na dilute na maji hivyo. Na nikisoma kwenye hizi articles tunaambiwa mtoto ambaye hajanyonya mpaka miezi 6 bila kula chochote akili yake inakuwa haifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo nikasema okay, tayari nishamharibu. Pia kinga yake inakuwa dhaifu. Yaani kila siku nilikuwa nawaza mtoto nitamlea vizuri kweli. Baadaye akaanza kuumwa macho. Nikasema tayari nimemharibu kinga. Kwa hiyo kila kitakachotokea naona kabisa mimi ndo responsible sababu sina maziwa ya kutosha. Nilifanya kila kitu ninachoambiwa kuweka maziwa.
Ulikuwa unajiona kama sio mama bora, yani kama hufanyi yale mama ambao wanatakiwa kufanya.
Yeah. Nilikuwa naona sasa kuna na wifi yangu akawa amejifungua mwezi uliofuata. Ana maziwa mengi, yani mpaka mwanae akiwa ananyonya anamwagikia hivi usoni. Alafu mimi mwanangu akiwa ananyonya anasikika anafanya hivi kwamba ni empty. Yaani naweza nikakaa naambia tu hadi raha, nikiingia chumbani nalia. Yaani najiuliza kwa nini inakuwa hivi, mtoto atakuwa vizuri kweli? Na ukiangalia sina hela ya kununua maziwa ya kopo, sina uwezo wa kununua maziwa ya ng'ombe, yani kumlipia. Mpaka alipokuja kufika mwaka, ameanza kuongea vizuri ana mwaka, ndo ameanza na kutembea ile taratibu. Kafika mwaka na miezi 2, nikasema this kid is so special. Maana alianza kubehave zaidi ya umri wake. Yaani ukikaa naye akiwa anaongea, mtu akiwa nje anasikiza, anajua unaongea na mtoto wa miaka 3.
Wow.
Na anakuwa comfortable akiwa na mimi, ila maana alianza shule mapema, nilikuwa bado nimeajiriwa. Akiwa darasani haongei, wakahisi ana autism. Maana hatoi ile facial expression, haongei, hachezi na watoto wenzake, ni kimya, toka unamwacha kimya mpaka unamrudisha. Na ukiwa unamtoa ukifika nje ndo anaanza kuongea. Kuna siku nakumbuka nilimpeleka daycare, nikaenda nikamwambia nakuja kumuijia saa 7 badala ya saa 9, kuna sehemu tunaenda. Kumbe mtoto kabanwa mkojo toka muda nampeleka. Hajasema. Akiwa nyumbani anasema. Na mimi hajaniambia. Tumeenda Kariakoo, kakaa na mkojo, tumerudi na alikuwa amekataa pampers. Kakataa diaper toka ana miezi 9. Tumerudi Kimara, ndio mtoto anakuja kuona poti, anasema nataka poti. Kajichumba mkojo ni wa njano, kachoka, tumbo linamuuma. Kupeleka akapata UTI. Kuja kugundua mkojo alikaa nao muda mrefu. Kwa hiyo shuleni walikuwa wanajua wanakaa na mtoto ambaye hawezi kuongea. Shule ya kwanza amesoma, anajua mwanangu hajui kuongea. Kaenda shule ya pili, kwenye mtihani anafanya vizuri, lakini kusoma wanahisi hajui kusoma. Lakini ukiwa naye nyumbani she's very talkative. Mpaka nikajiuliza ana shida gani, kaja kugundua alikuwa na ile social anxiety akiwa na watoto ambao wanalingana naye umri. Mpaka sasa hivi ukimweka na watoto ambao wanalingana naye, mweke na watu wazima, ndio utajua kwamba ana points.
Ndo anaona huo ndo uwanja wake.
Yeah. Yaani huo ndo uwanja wake, na anapenda sana kukaa karibu na watu wazima na anakuwa anaongea comfortably kabisa kama mtu mzima. Ila kwa watoto anakuwa mdogo mno. That's another reason nilikuwa nimtafutia hata homeschooling. Ya kwa huu mwaka, afu mwakani sasa ndo anini aingie shule sawa na wenzake.
Ana umri gani?
Sasa hivi ana miaka 4 na nusu.
Wow, hongera.
Asante.
Ilikuwa inakufanya ujisikiaje kupata zinaitwa comments mbaya kuhusu mtoto wako, kama hivyo kachelewa kuongea, kachelewa kutembea, labda anaogopa watu? Ilikuwa inakufanya ujisikiaje na ulikuwa kuna njia yoyote unajaribu kufit kwenye society?
Kwanza kikwetu kwetu mtoto ambaye amechelewa kuongea alafu amelelewa na single mama inaonekana kama vile mama yake ana labda anajihusisha kimahusiano ya kimwili na mwanaume mwingine ambaye sio babake, kwa hiyo yeye ndo kasababisha kitu ambacho kilikuwa hakina ukweli. Kwa hiyo nikawa naonekana kuna namna mimi nimemharibu mtoto. Lakini pia nikawa naonekana ninamdekeza sana. Maana unaweza ukaenda naye sehemu asiongee chochote, anawaangalia tu, akaonekana anadharau, anamlea mtoto vibaya, hajui kulea mtoto hivi na hivi. Kuna kipindi nilikuwa najaribu yes kufit in. Nitakaa naye nitamwambia ukiona watu salimia, ongea, sawa? Anafanya hivi. Nikitoka nje afanye hivi. Nakumbuka kuna nyumba nilikuwa nimepanga. Nilosikia walikuwa wanawake watatu. Wamekaa wanamsema mwanangu. Wameweza kunisema kwanza mimi. Wameweza wakaingia. Kwanza mtoto wake mwenyewe asalimiagi. Sikapendi kale katoto na kalivyo kafupi. Sasa wanaongea, mimi nimesimama nje na wasikiliza. Mmoja akawa anatoka.
Sasa mtoto anaelewa nini hapo?
Sielewi, hapo ndo ana mwaka sijui na hata nusu hajafikisha. Mmoja ndo akatoka kuchukua kitu nje akanikuta.
Nikamwangalia, nikasmile, nikaingia ndani. Toka siku hiyo nikasema mwanangu hata asipowasalimia it's totally fine. Nikaacha kabisa kujaribu kufit in, maana walikuwa zile jitihada nafanya hata mbele yao zilikuwa kama vile Yeah, unaona kama vile I'm just pretending.
Zinakumaliza wewe.
Yaani kuna muda kabisa niko naye namuita namzabua, salimia, salimia, hasalimii. Mpaka nikaa najiuliza, sasa nitaonekana simlei vizuri. Mbona kuna muda nikasema nitatengeneza sasa uadui na mwanangu. I need to know ana shida gani, kwa nini anakuwa hivi, kwa nini haongei na watu, kwa nini hajichanganyi na watu. Mpaka baadaye nikaja kugundua alikuwa ana shida hiyo ya social anxiety, lakini pia kuna namna ambavyo natakiwa nimhandle ili aweze kuchanganyikana na watu. Kumpa uhuru wa kuongea chochote ambacho anataka yeye, sio kile ambacho wewe unataka aongee. As long as havuki mipaka yake kama mtoto, mpe uhuru aongee anachokitaka. Na wewe pia uwe part of it. Yaani hata kama utaondoka kwa muda, lakini usimwache na wale watu ambao hawajawazoea, inakuwa ngumu yeye kuchanganyikana nao. Kwa hiyo ilikuwa ngumu. Yes, nilikuwa najaribu kufit in na nikashindwa. Baadaye nikasema acha nimwache mtoto kama alivyo na mimi nibaki vile nilivyo. Atakaye tukubali haya, atakaye tukataa it's totally fine.
Yes. Ni kitu kizuri kutotaka kufit in ili unamjaza mtoto so much energy kwamba kuwa hivi, cheka pale ambapo anatakiwa sio lazima kucheka.
Sababu hautotosha. Na kwenye kucheka ni kitu ambacho yeye yani mara chache sana, unless yeye ndo anakiona kinachekesha. Unaweza kumuonyesha kitu kinachekesha, nyinyi mkacheka nyumba nzima, akafanya tu hivi.
Oh, ulijuaje mtoto wako ni, cause mtoto wako naona pia naye anatengeneza content.
Yeah, sure.
Najua wewe una msaada mkubwa sana kwenye kutengeneza hizo content. Ili kufanya ufikiri vipi kwamba hiyo ndo njia ya yeye kuweza kuonyesha uwezo wake kwa jamii na kuinspire watoto wengine? 'Cause guys, mtoto wake she's very talented.
Sana.
Yani ni zawadi. Misukosuko aliopitia, but she's doing very good.
Kabisa.
So ilikuwaje?
Kwanza kitu ambacho wazazi wengi hawajui, mtoto hajifunzi kwa maneno kabisa. Yaani kwa maneno utamfunza uoga, anajifunza kwa matendo. Kile ambacho unakifanya mbele yake ndicho kitakachomuingia.
Yeah.
So kwa mfano tuanzie upande wa chakula. Ukimwambia mtoto kula karoti, kula hoho, alafu wewe muda wa kula kwenye sahani yako hakuna karoti, hakuna hoho, au unazisogeza, yule mtoto anajua kwanza anajifunza uongo ya kutokuwa honest, lakini pia anajifunza karoti ni mbaya, ndio maana napewa mimi sipendwi, ila yeye sababu anajipenda kaziweka pembeni, hawezi kuzipenda zile karoti ever.
True.
Yeah. Kwa hiyo mimi kuna vitu ambavyo nilikuwa nikitaka avifanye, nilivyoligundua hilo, kwanza kuswali. Nikatafuta nilikuwa namtandikia kikanga nikiwa na swali, afu mimi naingia hapo kuswali, naambia njoo tuswali wote. Yeye mwenzako atabinuka, atageuka, atakuja atakaa mbele yako, atazunguka. Lakini siku zinavyozidi kwenda nakuja kujua kumbe hiki ni part of our life. Ni lazima tunavyoamka tuswali, tuendelee na shughuli nyingine. Kwa kuna siku unaweza kumkuta mwenyewe kachukua shuka kajifunga, kaeka mtandio na swali pale, akimaliza anajua mwenyewe hicho kiswali, anakunja anarudisha. Baadaye upande wa mazoezi, akimkuta anafanya mazoezi na yeye pia anafanya mazoezi. Kama kuna last clip niliposti kwenye page yake, akamaliza kufua nguo zake kaenda kufanya mazoezi.
Wow.
Mpaka nikamwambia tulia, maana alikuwa anafanya mpaka squats, nikamwambia utaumia miguu. Kwa hiyo upande wa content nilikuwa nikiwa natengeneza content napenda nikae naye ili asipige kelele, asifanye fujo. Ukiwa naye hivi unamuona ni mstaarabu. Akitoka nje kelele. Kwa hiyo nikaa naambia njoo tukae hapa. Hasa akiona unatengeneza kamera, akiona unaongea, unafanya hivi mikono, yeah, na mimi naomba nifanye.
Anajifunza.
Unampa. Anaongea utumbo wake, wewe akimaliza unafuta. Akawa hivyo hivyo akimaliza unafuta. Kile kipindi cha nani tarehe 29 Oktoba tulikuwa tulienda, kuna sehemu moja inaitwa Same, tulikuwa tumekaa kule. Sasa mwenzangu alipenda ile mazingira, akasema I want to show my guys about this place. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo kila muda nataka mic aongee, mimi sijisikii, unamrekodi tu. So guys, this is sijui bla bla bla, unamsikiliza, unachoka. Anakwambia shikilia simu vizuri. Sasa baadaye nimekuja kuiangalia ile video, nikaangalia clip zote, nikasema mbona hii ni kama content. Nikavikatakata, nikaviunganisha, nikapata ka story fulani japokuwa hakaeleweki vizuri. Nikasema let me try to post it. Nimeposti, watu wakaanza kucomment, anajitahidi anafanya vizuri au ni AI? Nini? Nikasema let's try afanye voice over. Kuna siku nilikuwa namsuka.
Nikarekodi alafu nikaikatakata, nikamwambia nielezee story kuhusu hii video. Akaa anaelezea, anaelezea, anaelezea. Sasa anaweza akaelezea video ya dakika 1, akaelezea hata dakika 10. Unakuwa unaangalia vile vitu ambavyo vinaendana, unapunguza, yes, nikapost.
Muhimu.
Kwa watu huwa wanahisi kwamba mimi ndo nakuaga na mguide 100%. Kwenye video ya voice over unampa video, anaangalia, afu yeye sasa unamsikiliza anachokiongea, inakuwa more natural kuliko mimi nikimpanga. Kwa baada ya kuona hivyo, okay, ni kitu ambacho anapenda, nikasema sasa hapa acha nifuate ambacho anakipenda yeye. Kweli tumeenda, nikawa namsaidia kutengeneza content hivyo, mimi naziedit. Kama bahati akapata zake madeal, anajilipia ada yake ya shule mwenyewe.
We, kwa hiyo mtoto anaingiza hela.
Anaingiza hela. Yeye hata wifi juzi kalipa yeye, gesi kalipa yeye.
We.
Nilimwambia kabisa wifi utakuwa tunagawana, maana unaitumia sana. Hajui kama anaingiza hela, ila anaingiza hela. Tena saa zingine anaingiza kuliko mimi.
Wow. Inakufanya ujisikiaje?
Kwanza unajua kama mwanadamu wa kawaida unakuwa unajisikia ile proud, yaani unajisikia vizuri, lakini kama mama ambaye niko very spiritual naogopa mno. Naogopa sana. Yaani kuna muda nikipitia comments za watu, kuna wale natamani mtoto kama huyu, natamani mtoto kama huyu, zile ndo zinaniogopesha seriously. Yaani najifanya tu ku reply na zile emoji, lakini deep down naogopa. Na huwa anaswali mwenyewe, anajua anaposali, lakini huwa nikiwa nimemwambia sasa hivi ukiwa unasali mwambie Mungu akulinde.
Ulinzi.
Kwenye vile unavyoviongelea ulinde. Maana mimi niko very spiritual, sio religious. Naamini kwamba kuna hivyo ai inaweza ikakaa kwa mtu hata kama ana roho nzuri, hata kama hana lengo baya, ila anaweza akatamani kitu na kwenye ikatokea ghafla ile hivyo ai ikaenda ikamdhuru, ikakidhuru kile kitu ambacho kimetamaniwa. Kwa kuna namna siwezi kuwazuia watu wamtamani mtoto wampende, ila ninaweza kumlinda mtoto kwa maombi, kwa sadaka na kwa kumfundisha yeye pia kujiprotect spiritually.
Yeah.
Yeah, kuna muda nakuwa proud, ila vikizidi naogopa mno.
Na hapo hapo spiritual, wewe nilisikiza story yako kwamba ulikuwa Mkristo, ukaamua kubadili dini, na unamwacha mtoto wako uhuru pia wa yeye kuja kuchagua dini atakayoitaka, au lazima atakufuatisha wewe msingi wako wewe?
Yeah. Mimi kama nilivyosema niko very spiritual, sio religious.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo tukiwa nyumbani kuna muda ataangalia katuni kuhusu Yesu, kuna muda ataangalia katuni kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni yeye sasa atakuwa anaamua asikilize zipi na zipi. Ila kwa sasa hivi nikiwa nataka kumshape na mshape kama mtoto wa Kiislamu. Ila upande wa dini mimi sijaweka limitation kivo, kwa sababu yani mimi nimempa uhuru mwanangu as long as hafanyi, haina madhara kiafya yake, haina madhara kijamii, atafanya mwenyewe.
Hautomkataza kweli? What made you change the dini?
Yani sijui niseme tu ni faith. Maana mimi nimebadili dini na miaka 13.
Oh,
13 na
kumbe hata before hujapata mimba.
yeah, 13. Kwa hiyo unaona kabisa jinsi ambavyo wazazi walipokea ni ngumu.
Oh.
Na ukizingatia mamangu kaanza kunielewa sijui mwaka jana baada ya ndoa.
Sasa hivi wamekuelewa.
Ya ndoa mpaka saa zingine anakupigia simu anakukumbusha umefunga, umekula daku, umeshafuturu, kashazoea. Saa zingine akiwa anakuomba yeye anakuambia dini yenu si nasema mwa mnawapa hela wazazi wenu. Nikamwambia wapi? Kwa kashazoea. Kwa hiyo kulingana na jinsi ambavyo wazazi wangu walipokea mimi kubadili dini, ilikuwa niseme tu ilikuwa mbaya. Kwa sitaki ije imtokee tena mwanangu. Maana ilitengeneza hadi uadui. Mimi nilianza kumchukia mama kile kipindi. Maana dini nilikuwa sitaki kuiacha. Kwa nikasema hata kama akinikataa na watoto wengine mimi it's okay.
Ulipata kuna mafunuo ulipata au kuna mtu alikuconvince?
Kwanza yani mimi kabla hata sijaanza kuijua dini kiivo, mimi nilikuwa mvivu kwa masuala ya kanisani. Yaani na nilikuwa naona kama vile yani nikiomba, nilianza kwanza kujifunza kusali Kiislamu kabla sijaingia kwenye dini. Nikiomba jinsi ambavyo walinielekeza marafiki zangu wa Kiislamu, naona kama vile Mungu ananijibu haraka. Kama nataka kusoma ili nielewe. Nikisoma kitu, unajua mtu ukiwa hauna imani na kitu, hata tukufanye nini, huwezi ukaona matokeo. Na mimi naamini mtu ambacho kinamsaidia waga ni imani, sio dini, sio njia anayopitia, ni ile imani.
Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo.
Ya imani ndo kila kitu.
Yaani ukianza kudoubt imani yako, hata kama tutakushushia Biblia, sijui misahafu, kama hauna imani na hicho kitu, hakiwezi kukupa matokeo. Kwa mimi imani yangu ilikuwa haijakaa stable kabisa upande wa kanisani. And yes, and I wanted to be more spiritual, so nikaona acha tu niingie huko. Japokuwa nilikuwa naogopa. Ila nikajitahidi tu nikaingia.
Nimeona Monica uliongea sehemu kwamba ume experience ndoa na ume experience kuwa single mother, yani kulea mtoto wako mwenyewe na kulea mtoto ukiwa ndani ya ndoa. Kuna utofauti wa changamoto au kwamba ukiwa kwenye ndoa kulea mtoto ni rahisi zaidi? Kwako wewe unaionaje hiyo?
Okay, kwanza mtu akishasikia ndoa single mama, cha kwanza kwenye akili yake anaona kusaidiwa majukumu, labda kulipa ada, matumizi ya mtoto na kadhalika. Lakini kwangu mimi ilikuwa tofauti. Nilikuwa natamani mtu wa kumshape mwanangu. Ya, ile sauti nzito ndani ya nyumba ina faida kubwa mno kwa mtoto yoyote, awe wa kike awe wa kiume. Kwanza jinsi ambavyo mwanaume atakavyokuwa anamtreat mtoto inamsaidia pia mtoto ku experience love akiwa bado bado mdogo. Yes, tulikuwa na misunderstanding zetu, lakini hakuwahi kuonyesha chochote kibaya kwa mwanangu. Yaani kuna muda alikuwa anampenda mpaka mwanangu akawa sasa ananiona mimi kama vile ndo naingilia mahusiano yake yeye na yule baba. Na mind you, mwanangu alikuwaga hajawahi kuona mwanaume yoyote ambaye nipo naye kwenye mahusiano huku nyuma. Kwa akili yake mpaka kesho anajua yule ndo babake mzazi. Kwa wako bonded kiasi kwamba akifanikisha kitu anatamani ashare na baba yake, kwa watapiga simu wataongea. Kwa hiyo hata kama sisi hatuongei, wale wataendelea kuongea. Nime experience vyote, kulea mtoto peke yangu, kulea mtoto na mwanaume. I recommend kulea mtoto na mwanaume. Yaani hata kama tutajifanya uko strong kiasi gani, mwanaume anahitajika sana kwenye malezi ya mtoto, awe wa kike au wa kiume. Mwanaume ni muhimu mno kuliko ambavyo tunajidanganya wanawake.
Yeah, ni kweli kwa sababu nikijitolea mfano mimi, sisi watoto ambao tumelelewa na single mothers tuna katrauma ketu ujue, yani kuna katrauma ketu tunakuwa nacho. Kwanza hujazoea kusikia sauti ya baba, hujui baba anatakiwa aheshimiwaje, umeelewa? Ikija ikafika kwenye level ya kutaka kuwa na mahusiano au kuwa na ndoa, hujui yule mtu unamheshimu vipi, unamtreat like huyu ni mshikaji, ni rafiki, yani kwamba hujui baba anatakiwa aheshimiwaje.
Ndoa. Hujui umheshimu vipi, umtreat vipi, yeah, sure.
Personally naanza kujifunza cause nimeamua, nimekubali kwamba mimi nina daddy issues. Mume wangu anaziita daddy issues kwamba hizo daddy issues. Kuna way tukiona kitu tunasema daddy issues. Kwa hiyo na mimi ikaanza kunifundisha kwamba nabidi niwe submissive, sitaki kujibu hivi, huyu ni baba, natakiwa aheshimiwe, huyu ndio kiongozi wa familia hii. Kwa hiyo
Na ukifuatilia sana, asilimia kubwa, niseme kama asilimia 95 ya single mamas wamelelewa na single mama. Asilimia kubwa ya wanaume wanaokataa mimba wamelelewa na single mama. Asilimia kubwa ya matomboi au wanao ambao wamejibadilisha jinsia wamelelewa na single mama. Ndio maana nasema bora kulea mtoto na mwanaume. Mwanaume ana play part kubwa kwenye kumshape mtoto. Mtoto hawezi kuanza mahusiano akiwa na umri mdogo kama kuna uwepo wa baba ndani. Mtoto hawezi kukimbia majukumu yake kama anaona baba yake anasimamia majukumu vizuri. Kwa hiyo uwepo wa baba mle ndani una mchango mkubwa kwenye kushape tabia ya mtoto. Ndio maana nasema as a mom, jitahidi sana kukata ile cord. Kama ulitoka kwenye single headed family na wewe ukawa single mama, jitahidi sana kukata cord ya ule usingle. Kama hauna mahusiano ya kueleweka, basi hata kaka yako aanze kumlea yule mtoto kama vile ni baba yake. Yani aplay part ya wanaume. Akitaka kufanya kitu fulani ashirikishwe, aongee, amfokee, amrekebishe, ili ajue kumbe kuna mwanaume kwenye maisha yetu na natakiwa niwe na mipaka yangu. Unajua ukiwa mwanamke kuna namna unakuwa unalegeza mambo tofauti na ambavyo mwanaume anakuwa. Kwa hiyo ili ukate hiyo kodi ya usingle au malezi mabovu ya watoto, uwepo wa mwanaume ni lazima. Lakini pia mtoto asione unabadilisha wanaume mara kwa mara. Ndio maana mimi nilisema, make kumbuka wanajifunza kwa matendo, sio kwa maneno. Kama angeona leo niko na huyu nimeachana naye, kesho na huyu nimeachana naye, atakuja kuona kumbe it's okay mwanamke kuwa na multiple partners, lakini hajawahi kuona kaja kumuona mmoja na hajaona wengine tena.
Na nishajiapia hata kuja kumuona mwingine tena baadaye mpaka siku atakapokuja kujua labda babake mzazi ni fulani. Kwa ile pia inakuwa inatengeneza mtoto anakuwa anajua kabisa kuna hiki kitu hakitakiwi kufanyika, kuna hiki kinatakiwa kufanyika.
Unazungumziaje jamii yetu ina focus sana na kuempower wanawake? I know wewe una mtoto wa kike, but mimi na watoto wawili wa kiume.
Hongera.
Na thank you. Na nimekuwa nikisikia sauti ya ndani na sielewi kwa nini wanawake tuna invest a lot of energy kwa watoto wa kike kwamba msipate mimba, jitunzeni, lakini hatuweki energy kwa hawa wanaotoa mimba.
Wana wa kiume. Yeah.
Umeelewa? Kwa sababu I believe hawa watoto wa kiume wakiambiwa kwamba mheshimu, huyu ni dada yako, mtoto unayelingana naye age ni your sister, nimchukulie kama dada yako, ukiharibu maisha yake umeharibu maisha yako pia, umeelewa? Kwa hiyo naona kama pia watoto wa kiume wakipewa elimu ya kwamba ya kutowapa mimba watoto wa kike na kujipenda na kujithamini. Umeona sasa hivi wanaume wanapenda kuwa wanawake.
Sana.
Do you know why?
Na ukiangalia hata wakati wa ndoa kwa Waislamu kuna hina party, ni kama kitchen party. Kuna ile kitchen party ambayo mwanamke anafundishwa namna ya kuwa mke, ila hakuna sehemu mwanaume anafundishwa namna ya kuwa mume.
Umeona?
Kwa wewe utapewa maelekezo, mwanaume kamtreat hivi na hivi na hivi. Yule tu atafundishwa kuprovide, lakini kuna vingi zaidi ya kuprovide kwa mwanamke. Kwa hiyo ile haitakiwi kutengenezwa, hata kitchen party pia haitakiwi kufanyika siku moja kabla ya ndoa. Inatakiwa kufanyika mtoto anapoanza kujitambua. Usimfundishe ya chumbani, ile inaitwa kitchen party. Mfundishe yale ya kuwa mwanamke, kuwa binti, kuwa mama akiwa mdogo. Mfundishe kulingana na level yake, ili siku ambapo anaenda kuolewa, anaenda kukaa na mtu mwingine, isiwe mzigo kwake. Na mtoto wa kiume pia tuweke taratibu za kuwafundisha. Mfundishe majukumu. Umeshaharibu kwa mtoto wa watu. Kwa nini unakimbia? Kwa nini unakwepa? Madhara yake ni yapi? Unaacha damu zako zinazagaa huku na huku. At the end of the day, nini faida yake? Kwa hiyo tusikae tu kuwakanya watoto wa kike peke yake, hata wa kiume. Mimi naona as a mom, kulea mtoto wa kike ni very easy kuliko mtoto wa kiume. Tena mtoto wa kiume na akatoka straight kabisa hivi kanyooka na ana nidhamu, you deserve an award. Sio rahisi. Na naomba Mungu asinipe mtoto wa kiume mpaka nitakapokuwa na mahusiano ambayo ni stable, either ndoa au mahusiano ambayo yanaeleweka. Seriously, naogopa
Yes, Mungu atakupa. Mungu ni Mungu wa wetu sote. Mungu ni mwaminifu kwa kila ambaye anamtegemea.
kabisa kabisa.
So tunaamini amesema sema chochote utakacho atakupa, na mpaka sasa bado hujasema. Bible says kwamba hata sasa bado hamjaomba.
Yeah,
Kwa hiyo vyote tunavyoviomba, lakini bado yani Mungu hajasikia. Yani tunadhani tunampa mizigo mingi, lakini yupo kubeba mizigo yetu hiyo zaidi ya tunavyodhani.
zaidi ya tunavyodhani.
So Mungu ni mwaminifu, hicho kitu kwake ni kitu cha kusema pa na maisha yanakuwa yamenyooka.
Sure. Kinatokea.
Sasa nikurudishe pale ambapo ulisema sasa nataka niende niondoke nyumbani mimi na mtoto wangu, you as a single mom, kuja kuanza safari yako ya maisha ambayo ndio yamekufanya uwe wewe leo, ilikuwaje?
Kwanza, unajua kama mwanamke ambaye nilikuwa nafanya masuala ya umodo, mwili ni asset kubwa eh?
Yes.
Ukijiangalia kama mwili kako kamekaa hivi, kiuno 26 nini. The first day nimetoka kujifungua kwanza, baada ya zile heka heka za kufurahia mtoto, sasa nilivyojiangalia kwenye kioo na I was like, why, yani kwa nini ninakuwa hivi? Ukiangalia tumbo limekuwa jeusi, yani unasema hivi sivyo, yani sikutegemea motherhood itakuwa hivi. Najua kuna mabadiliko, naona kama vile ya kwangu yamezidi. Baadaye nikasema labda nianze mazoezi mapema kukata tumbo, kumbe nilikuwa natakiwa nipone kwanza.
Upone kwanza, yes.
Yeah. Kuna muda nikaanza kuwa nawaza, nikiangalia page ya Miss Tourism nasema na mimi ningekuwa hapa sasa hivi, na kama vile kuna namna maisha yangu yamepungua, ila baadaye unajua kabla ya kuwa mama kuna kitu kilikuwa nilikuwa nimefika stage ambayo sina aibu anymore.
Pressure.
Ile huka ya mtoto wa kike ilikuwa imeisha. Make nilikuwa naambiwa muda hutaki kuwa na aibu, fanya kazi yote utakayopewa. Nilikuwa nimefika stage tu mtu angeomba nimtangazie swimming costumes, nilikuwa nafanya. Yaani kwa jinsi ambavyo nilikuwa nimefika. Kwa aibu nilikuwa sina kabisa.
Nilikuwa na kuna project tulikuwa tunapewa sijui za kufanya video vixen, unapewa nguo ambayo unajua kabisa sasa hivi usiwezi kuivaa, ila kwa kipindi kile I was totally fine. Baada ya kuwa mama, hiyo nguo nikiangalia na mtoto pale naona ew, siwezi kufanya hivi. Kwa hiyo namshukuru sana yule mtoto. Huenda kama nisingekuwa mama ningekuwa nimeharibika zaidi. Kuanzia upande wa kupambana mwenyewe, upande wa nani mwenendo wangu wa kitabia na kila kitu, nisingekuwa kama nilivyo sasa hivi. Maana nilikuwa nimefikia stage mimi aibu sina kabisa. Naogopa sana mtoto wa kike anapokosa aibu. Aibu ni vazi ambalo mwanamke linampendeza kuliko mavazi mengine. Sasa mimi nilikuwa nimeishiwa aibu. Lakini baada ya kuwa mama, tena mama wa mtoto wa kike, nikiangalia zile videos nasema natamani mwanangu afanye hivi, hapana. Je, naweza nikafanya mbele yake? Hapana. Nikaanza kujibadilisha mwenyewe tabia. Nikawa na adjust mwenyewe bila kuambiwa. Yaani kuna vitu siwezi kuvifanya. Yaani kuna muda hata mtu akiniambia unaweza kurudi kufanya modeling, naambia natamani, lakini as a mom inanishinda. Ndio kile ni kitu kizuri, lakini kuna baadhi ya vitu vitakuwa vinanizuia kama mama. Kwa hiyo imenisaidia pia kujishape. Japokuwa mara ya kwanza niliona inanizuia kufanya vitu ambavyo napenda, ila baadaye nikaona imenishape vitu vingi vizuri.
Ulipitia postpartum depression, afya ya akili?
Ya, ile ukiangalia unataka kuvaa nguo haikai vizuri, mara maziwa yameshuka, yani anapiga kelele, you're trying to focus, analia, you'll be like, kuna muda unamzabua, unajua bila wewe mimi nisingekuwa hapa nini na nini, yeah. Mpaka unasema "Ah, let me try to be normal." Kuna muda unamfokea, unaona yeye ndo ameharibu maisha yako, lakini ukija ukakaa chini ukareflect, wewe ndo umeharibu maisha yako. Yaani hakuna mtu yoyote ambaye anahusikaga kuharibu maisha ya watu, kwa sababu sisi ndo tunaofanya maamuzi. At the end of the day, yeye hakutaka kuja, ni maamuzi yangu ndo yalimleta pale. Kwa hiyo ulichukua muda, sio kwamba ni rahisi utaanza leo kesho uache, no. Kuna muda utakaa sawa, kuna siku utakuwa ovyo, utamtukana, utamzabua. Yes. Hiyo zote zimepitia. Nisidanganye kwamba kila siku ilikuwa perfect unamchekea. Kuna muda nilikuwa mpaka nampiga mtoto ana miezi.
Watu Wanachukia hadi watoto wao.
Hajui chochote. Na ukizingatia sasa sina hela, sina kazi, hatuna hata godoro. Afu ananisumbua, mara unakuta umetandika nguo hajakaa na pampers kazikojolea nguo zote, yaani ile hasira. Mpaka baadaye nikaja kugundua maybe sio mimi. I need to be well, I need to heal. Ndio baadaye mambo yakaanza kubadilika taratibu. Sio rahisi mpaka ukubali kwamba nina tatizo. Ila kama hauni kama una tatizo, wewe ndio unaonewa, you will never heal.
Yeah. Na nadhani ifike pahala hii elimu ya afya ya akili kwa mama tuipazie sauti, especially uwe ambassador wa hiyo, mimi niwe ambassador wa hiyo, kwamba afya ya akili kwa mama ambaye ametoka kujifungua ipo.
Sure.
Si kwa sababu nilikutana na mtu anasema wazungu ndo wanapata depression, sisi wabongo bwana hatuwezi kupata depression. Lakini depression inaanzia Kichwani, kwenye akili.
Kichwani.
Yani, nimejipoteza sasa hivi nilikuwa natakiwa niwe sehemu fulani, mbona nimekuwa na tumbo hivi, mbona nikivaa nguo hii hainitoshi, mbona siwi mzuri tena.
Unajua kuna ile mtoto kaangusha glasi, vunja kama babako alivyonivunja moyo wangu. Tunachukulia kitu cha kawaida, lakini ile pia ni depression.
Inamuingia.
Bado una hasira za baba yake.
Yes. Hujavuka yani.
Yeah, bado hujapona. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sisi tunaviona ni vya kawaida kwa sababu hatujui depression iko vipi. Lakini as a mom, kuwa perfect huwezi kuwa perfect, lakini baada ya kujifungua kuna namna inatakiwa ukatafute tu mtu akuelezee inavyokuwa. Mbali na mwili kubadilika, pia akili inabadilika, mindset inabadilika, mwili wako na akili yako pia inaanza kuanza kuwa protective. Saa zingine unajisahau wewe, una focus kwa yule mtoto, lakini unatakiwa ufocus kwa wewe na kwa mtoto pia. Yeah, kuna vingi vya kujifunza.
Yes, na pia tusiangalie wamama wa kwenye mitandao, kwa sababu kuna mtu anaweza akaangalia mama ametoka kujifungua leo, kashavaa legging, ameshaenda gym, ameshajiposti, amebeba mtoto wake, ukajiona upo nyumbani, upo na dela, upo na hujaosha vyombo, nguo zinakusubiri za mtoto kufua, nyumba ni chafu, sijui nini hujamaliza, ukajiona wewe sio mama mzuri.
Uko nyuma sana, yeah.
Sio kweli, wewe ni mama mzuri.
Juzi niliwaambia watu kwamba ukiona posti imepostiwa na ina caption, haijapostiwa kibahati mbaya. Tunaposti kile ambacho tunataka wewe uone, sio ambacho unachotaka wewe kuona kutoka kwetu.
Mimi nitaposti picha zangu ambazo nimekaa vizuri kwenye angle nzuri, zile mbaya nitafuta.
True.
Kwa hiyo hata videos ambazo mimi nitaziona ni nzuri nitaposti. Jua kila kinachopostiwa kiko scripted.
Yes.
Umeona niko gym na nimeweka mambo vyangu vizuri, jua huku nyuma kuna siku nimeamka siwezi kuoga mwenyewe, naona uvivu, siwezi kusafisha chumbani, siwezi kumwandaa mtoto.
Yes.
Kwa hiyo waga tunaposti vitu ambavyo tunataka nyinyi muone, sio ambavyo nyinyi mnataka kuviona kutoka kwetu.
Na it's okay, unapona taratibu. Unaweza ukawa wewe ndo kwanza mtoto wako ana mwezi mmoja, lakini unataka ulinganishe na mtu mwenye mtoto wa mwaka mmoja. Yule mtu kashaanza kupona, yani kapona, pona yake ni tofauti na wewe.
Yeah, sure.
So it's okay hivyo vyombo kuwa vichafu hapo nyumbani. It's okay vyombo, nguo kuwa chafu. Utafanya kadri ya unavyoweza kwa sababu wewe haujapona.
Yeah, sure.
Mwanamke ukishajifungua mtoto unapona taratibu, sio kwamba ni kitendo cha siku moja. So tuwe grateful, wewe ni mama mzuri, unapendwa na dunia ipo proud of you. Hata kama unajiona wewe ni mbaya, it's okay. Upo kwenye process na utarudi kuwa yule mama ambaye ulikuwa before. Mlee mtoto wako, mfunike mtoto wako kwa maombi, mprotect, mpende mtoto wako, penda safari yako, penda hiyo michirizi iliyokupata cause ndio imekufanya umpate huyo mtoto, si ndio?
Ile sio michirizi. Ile mimi naita ni reward na it's a sign kwamba unaweza kutengeneza uhai wa kiumbe kingine.
Yes. Yes.
Yeah, yani ni kitu ambacho tunatakiwa kuwa proud nacho. Regardless iko mingi kiasi gani, it's a good sign.
Yes, na hizo signs zote zina story to tell.
Yani hata kama ngozi yako imeharibika baada ya uzazi, it's a sign Mungu amekuamini kuliko ambavyo angemwamini mwanaume mwingine, kuliko ambavyo angeamini wanawake wengine duniani. Wewe umeaminiwa, umepewa kiumbe tumboni. Ina maana wewe una thamani mno. Kama ambavyo huwezi ukachemsha maziwa ukatia kwenye chupa yoyote. Kuna chupa special kutia maziwa sababu maziwa ni very sensitive. Ni kama ambavyo Mungu hawezi kutia kiumbe chake kwenye kiumbe chochote. Ataangalia mwanamke ambaye ni special na yule mwanamke special ni wewe. Kwa hiyo kuwa mama peke yake it's a sign kwamba wewe unaaminika na Mungu. Hata kama dunia nyingine haioni. Mungu amekuamini, inatosha.
Yes.
Au wengine waache.
Yes.
Wataongea tu hata kama ufanye nini.
Yes. Yes. Ni kweli kabisa. Mi nakushukuru sana Monica. Tunaamini kwamba Motherhood Diaries imeongeza rafiki mwingine, imeongeza member mwingine wa club.
Asante.
Tunakufurahia, tunamfurahia mtoto wako, ni mtoto wa baraka.
Thank you. Thank you so much.
Mungu amprotect.
Amen.
Tunaharibu hila zote za maovu adui zisiweze kumpata yule mtoto, kwa sababu ni chosen na amechaguliwa na Mungu, na kuna kusudi la wewe na yeye kupitia hiyo safari.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nifikishie salamu zangu, tunampenda na tunaamini tunaweza tukawa naye one day.
Kabisa. Zimefika. Yeah.
So Mungu akubariki sana, unafanya kazi nzuri, usi give up, endelea kuwa mama ambaye unajiona uliokuwa unajiona kabla hujampata huyo mtoto.
Amina.
Usizime ndoto zako, wewe ni wa thamani, ndoto zako zitaendelea kustawi kwa kumshirikisha Mungu.
Thank you so much. Kabisa.
Thank you so much.
Thank you also kwa kunikaribisha. I'm so excited. Natamani kupiga kelele.
Una swali lolote la kuniuliza kwa kumalizia?
Yeah. Unijibu kwa ufupi, tunataka kujua how is it kuwa mama wa watoto wa kiume wawili? Maana mimi ninaogopa.
Kusema kweli sina jibu zuri la kuweza kudescribe ni vipi kuwa mama watoto wawili wa kiume. But ninachojiambia ni kwamba ni Mungu ana kusudi na Mungu amenichagua kuwa mama watoto wa kiume kwa sababu ameona labda nina fit huko na kuna namna generation ya watoto wa kiume inatakiwa ikuzwe, na kuwa na mtoto wa kiume ni kazi, kwa sababu mimi ni mtoto wa kike. Na sasa hivi mtoto wangu ameanza anaelewa, mtoto mkubwa. Kuna namna sasa hivi siitiki abe mume wangu akiniita. Ni sasa hivi naitika naam. Mama said naam, cause nikishaanza kuitika ile abe na yeye ataanza abe, umeona.
Okay. Abe naye anaanza kuitika.
Kwa hiyo mimi ninakuwa gangster, yani nimeshaanza kuwa naiga tabia za kiume.
Okay.
So it's very hard, inabidi tunajifunza. Kwa hiyo ninajifunza every day, every day. Thank you so much.
Thank you.
Oh, nilisahau.